Vipi mama, umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
Unaonekana una muda. Umemiss eh?
Sana.
Kwa tunafanya.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Pole, lakini umeenjoy.
Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Umeenjoy. Nafurahi kusikia hiyo. Sasa tunafanyaje kuhusu yule marehemu mtarajiwa? Wewe mumeo marehemu mtarajiwa. Unaweza kuachana naye?
Yaani kwa show ya leo. Yaani muda wote niko radhi kuachana naye.
Achana naye basi nikuoe, sawa?
Ila kwa sasa hivi subiri kwanza, maana pesa inakaribia kufa. Kwa hiyo
Subiri nini sasa? Subiri nini?
basi taniona.
Umekubali? Umekubali? Cheka basi kidogo.
Nimekubali.
I love you.
I love you.
Haya, ngoja nikupe basi hela ya matumizi, itakusaidia kwenye mambo yako mawili matatu, sawa? Ukiwa na shida usisite kuniambia. Hii nahisi itakutosha.
Zote zangu.
Zote za kwako. Vipi, uamini? Nikuongeze hapo. Chukua naye basi. Chukua naye. Umeenjoy. Napenda nikikuona umefurahi sana. Napenda tabasamu lako.
Asante. Nakupenda sana mpenzi wangu.
I love you too.
Basi tuwasiliane.
Haya, bye bye.
Mume wangu.
Ah, wangu.
Odi, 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 odi.
Oh, shemeji, karibu.
Asante sana. Blaza.
Nani?
Lucho hapa.
Ah, mdogo wangu Lucho. Umekuja?
Yeye mwenyewe blaza kuja kuona.
Nashukuru.
Maendeleo.
Ndio hivi hivi unavyoona niko na shemeji yako hivi ananifariji yani. Nachoshukuru kwamba nilioa mwanamke mwenye akili, mwenye upendo. Ndio kama hivi. Pia ingekuwa mwingine ningezalilika.
Shemeji, bila yako.
Salama, vipi kutoka hapo?
Uko njema? Mimi nikaona bwana nije kuona. Vipi lakini uko shemeji?
Salama ndio hivyo, sasa kidogo afadhali, maana zamani usiku hatulali. Yaani humu mwanaume wote anamuuma.
Taratibu.
Pole. Yaani kuna muda yani alifikia nywele zote zimepeperuka.
Blaza.
Sasa kidogo namshukuru Mungu nywele ndio kufanya kidogo zinaanza kuotaota.
Blaza.
Mdogo wangu Lucho. Upo kumbe bado?
Pole sana. Pole sana.
Asante, ni mitihani Mwenyezi Mungu. Wanasema kuumwa ni ibada.
Utapona tu blaza.
Na kwa hali mdogo wangu Lucho.
Pole sana.
Kwa hali
Cha kushukuru Mungu ni kwamba una mke tu ambaye sahihi.
aka nilikaoa aka kipindi kile. Kalikuwa kazuri kama unavyokaona. Kana akili.
Sawa. Sasa blaza, mimi niko napita tu hapa. Niko na sio mbaya hata machungwa ya hapa ya.
Umenikumbuka.
Ili maisha mengine yaendelee.
Sasa mdogo wangu Lucho. Kama unavyojua mimi naumwa. Mungu ampa shemeji yako chochote kitu nipate uji eh?
Ah, kwa hiyo haina shida. Sasa kwa sababu hapa mimi tu niko vibaya. Itabidi fanya pango na shemeji hapo. Twende kwa kata tukatoe.
Ah.
Ah, sawa. Ah, shemeji. Toka tuwe kwa kata.
Sio kwanza mume wangu.
Nenda na mdogo wangu huyo upate chochote kitu. Mimi nimemlea shule, nimempeleka nauli zangu. Kwa hiyo sio kwamba ananipa, anarudisha fadhila na taratibu kidogo kidogo, unaniumiza.
Sio kwanza mume. Yaani unajiendekeza mimi.
Kidogo kidogo.
Ah, basi.
Lucho.
Nakuja basi, naenda kumpa hela.
Ah, sawa. Uninunulie na mbilimbi eh?
Yaani mume wangu na vituko, sasa mbilimbi wewe mjamzito.
Samaki vinapenda mbilimbi.
Hivi wewe kwa wakala nini?
Kwa kasi.
Ngoja kwanza. Kumbe blaza ndo anakuamini kiasi hichi.
Ananiamini mimi kwa sababu mimi si mke wake.
Sasa kama mke wake mbona unafanya vitu kama vile?
Unaniambia hivyo yani sikuelewi.
Unamwacha blaza yangu. Unaenda kwa kina Roja huko unazurura zurura. Unakuchezea chezea, unaenda kwa kina Roja.
Lakini shemeji, ukisema hivyo unanikosea. Chukulia kama wewe unacheza pati yangu. Kakako pale na miaka 2 yupo, yani na mimi mwanamke, na mimi nina haja zangu, nitakuwa nitimiziwe kama wanawake wengine.
Hivyo fika mablaza akisikia wanaondoka na mwanaume mwingine atajisikiaje?
Hawezi kusikia kwa sababu anaendaga usiku.
Hawezi kusikia. Sasa mimi tena kumwambia.
Shemeji, usifanye hivyo.
Unataka nisifanye hivyo?
Ndio, usifanye hivyo.
Kama unataka nisifanye hivyo, kuanzia leo uachane na Roja na uwe na mimi. Huo ndo usalama wako.
Basi nitakufikiria.
Unifikirie? Kunifikiria ndo nini sasa?
Lakini shemeji, ni mapema sana.
Mapema mapema gani kusema mapema? Sasa wewe unafikiria nini hapa? Mbona kwa Roja kule ufikirie?
Nipe siku shemeji.
Nakupa siku hizo. Siku hizo
5.
Ole wako. Tondoke huko. Tondoke.
Umetoka wapi?
Nimetoka dukani baby.
Yaani mbona mguu? Nimetoka nyumbani kwako sijakukuta. Nikasema yani nimepiga simu zangu nyingi sana upokee.
Simu yangu cha ndani mama yangu.
Nimesha ndani.
Unanilaumu bure, simu iko ndani.
Yaani kufanyisha sikiaje hivi? Yaani na hujajua tu nyumba yangu nasumbua.
Usiwe na wivu basi. Haya twende.
Haujui kama mimi nakupenda.
Najua, najua, najua.
Sasa basi ukae na simu karibu.
Nakupenda pia.
Maana mimi kuna muda tupo nyumbani yule mgonjwa yule akiwa tu akatoka.
Basi usijali, usilalamike sana, sawa? Si unajua mimi sipendi nikikuona ukiwa umekasirika. Si unajua? Ah, tabasamu basi kidogo. Na enjoy.
Tena kibaya.
Ah.
Shemeji mambo.
Mambo kivipi?
Lakini wewe si shemeji yangu, mimi nimekusalimia au kuna ubaya kukusalimia mtu shemeji yake?
Kwa mimi nimekataa sio shemeji yangu.
Basi haya.
Umetoka?
Nimetoka kina Roja kuchukua kitu changu na sasa hivi narudi.
Mbona chuo chako ndo masaa yote? Masaa mawili nakusubiria hapa hujakuja.
Sasa shemeji, hizo sasa itikeli gani za kufuatiliana? Kwa hiyo mimi kila napoenda wewe kama ushuzi uko nyuma. Haya ndio ninarudi sasa hivi.
Mimi ndo umenipa siku 5. Alafu mwamba unamtimbia tu mageto anytime, si ndio? Zimebaki siku ngapi?
Mimi sijui.
Zimebaki siku 2. Leo siku ya 3. Ila hapa mguu wangu mguu wako mpaka mageto.
Mimi sitaki na mimi siondoki na wewe. Huo mguu wako ondoka nao mwenyewe na miguu yako, mimi naondoka na miguu yangu. Siendi na wewe popote.
Unasemaje?
Shemeji wao wewe umesikia nini?
Unaenda uende?
Siendi, nenda mwenyewe.
Ah, fresh.
Hey, fresh. Shemeji. Nikakutania.
Nantani? Ah, ongoza geto.
Tena.
Tungule. Shemeji mambo akawa mengi, oh sijui nini, sijui shemeji, sijui naona aibu, sijui nini. Nini?
Yaani shemeji, nilivyokudhani na mambo ya humu ndani ni tofauti. Alafu shemeji usione hivyo. Sibi sana nikupe siri moja. Umeona na kakako? Enza uzima wake. Yaani kajitahidi, yaani hapo ndo yo kajitahidi mpaka analia. Hizi. Sasa nikajuaje? Yule mkubwa mbili, basi yule mdogo kimoja. Ndio maana kana kupinga pinga. Lakini mtoto ningejua hata kaka nenda asingemtunuku.
Cha kufanya ni kupanga mbinu.
Za ule brother ilogoma likose kabisa.
Mpaka kwa sasa hivi tulipofikia, kashalikosa mpenzi wangu.
Bado kwa kitu tunakifanya. Ila iwe mwanzo na mwisho wewe kufuata na Roja.
Kwa utamu wa leo. Umguu tena kwa Roja, nimfuata nini? Kipi hauna? Yaani sikutegemea. Shemeji wewe. Taka na tena ndani.
Mambo yasiwe mengi utajanzia nzi hapa. Safari njema.
Lakini usimchiti.
Ah, hilo siwaze. Tembea sasa.
Kweli, je, mimi nakupenda.
Au tutawasiliana wewe sio.
Wewe mdogo wangu.
Eh, brother.
Umekuja?
Eh, nimesikia wito wako, nasikia unaita sana, nimekuja bro.
Ndugu yangu, kuna jambo limetokea limenichosha sana. Umemwona shemeji yako?
Eh, nimemwona bro.
Si ulivyomwacha mwanzo na sasa hivi ulivyomkuta ni tofauti. Ana mimba huyo. Sijui ni ya nani, na kila nikijaribu kuzungumza naye hana majibu kamili, ananijibu anavyojisikia, wakati mwingine napigwa mimi. Labda unisaidie mdogo wangu.
Da, pole sana brother. Kwa kitendo hicho pole sana.
Rabia, mke wangu Rabia.
Niambie mwalimu mtarajiwa.
Nisaidie kunigeuza kidogo.
Kwani kama kufa sio ufe tu bana. Ah.
Rabia, shemeji yako huyo, basi kama hutaki kuniambia mimi, mwambie yeye mimba ya nani.
Mbona unachelewa?
Nachelewa.
Na mapenzi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.